Wakati kukiwa kuna taarifa mbalimbali za kisiasa ambazo zinamhusisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, rais mstaafu wa awamu ya nne sio mwingine ni Jakaya Mrisho Kikwete. Hatimaye aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini ambaye pia amewahi kuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, pia mwenyekiti wa Chadema kanda ya Kaskazini, sio mwingine ni Godbless Lema. Yeye ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akitoa ujumbe mzito kwenda kwa rais mstaafu. Ameandika, Mheshimiwa Rais wetu mstaafu Jakaya Kikwete, uongozi wa kweli haujengwi juu ya ndoto za kifamilia, bali juu ya msingi wa haki, utu na ujasiri wa kusema ukweli hata pale ambapo ukimya ni salama zaidi. Leo hii Tanzania inalia. Tundu Lissu aliyenusurika kuuawa kwa risasi akiwa mpinzani mkuu wa serikali, sasa amefungwa kwa tuhuma za kisiasa. Vyama vya upinzani vinazuiwa, chaguzi zinaibiwa mchana kweupe, na watu wanaishi kwa hofu ya kutekwa au kufungwa kwa kusema tu kile wanachokiamini. Na wewe mheshimiwa unanyamaza, unanyamaza kana kwamba haya hayakuhusu, kama kwamba haki ni jambo la watu wengine, si la wale waliowahi kuongoza. Tunajua kuwa huna tena mamlaka ya kisiasa, lakini bado una mamlaka ya kimaadili. Sauti yako inaweza kuamsha dhamira zilizolala, lakini unapokaa kimya unaacha hisia kuwa pengine uko tayari kuona taifa likiteketea, mradi familia yako ibaki salama, pengine na ndoto zako binafsi kama mzazi zisivurugike. Hii si hekima, hii si busara, hii ni hofu inayojificha ndani ya tabasamu la kisiasa, na hofu ya mtu mkubwa huzaa mateso kwa watu wadogo. Historia itamkumbuka kila aliyesema, hata kama sauti yake itanyamazishwa, lakini itamhukumu kila aliyenyamaza, hasa kama ilikuwa na nafasi ya kusema. Ridhiwani anaweza kuwa na ndoto ya kuwa waziri mkuu, lakini bora awe waziri mkuu wa taifa la haki, si la watu walioumizwa kwa ukimya wa baba yake. Uongozi hauwezi kurithiwa kama mali, bali huhesabiwa kwa misingi ya utu na historia ya ujasiri wa familia. Mheshimiwa Rais mstaafu, bado una nafasi ya kuchagua upande wa historia utakaoandika jina lako. Sema, kemea, simama upande wa haki, si kwa ajili ya siasa, bali kwa ajili ya nafsi yako na heshima ya watoto wako mbele ya taifa linaloteseka. Kwa sababu ukimya mwingine ni kosa la maadili ambalo linaonekana mara moja lakini halisahauliki. Haya ni maneno ambayo ameandika Godbless Lema kupitia ukurasa wake wa Instagram, huku akigusia kwamba huenda Ridhiwani pia ana ndoto ya kuwa waziri mkuu. Na kipi cha kusema kuhusiana na hichi alichokiandika Godbless Lema? Tuweke maoni yako hapo chini na usubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.